الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika silsila ya durus Qasas al-Anbiya, katika kikao kilichopita tulizungumzia aya ya 23 ya suratu Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza yale yaliyojiri baina ya mke wa waziri na Yusuf alayhi salatu wassalam. قال وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Tukazungumzia ile tukio mpaka pale ile bwana alipomwambia mkewe, kumwambia Yusuf alayhi salam, Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Yusuf alayhi salatu wassalam al-afif, ambaye amejizuia na tendo chafu la zina katika sehemu ambayo wengi katika watu wangeteleza, na hili laonyesha usafi waliokuwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kwa sababu kuna dalili nyingi hapa zaonyesha namna Yusuf alayhi salam alivyokuwa afifu, ajiweka mbali kabisa na uchafu mwanzo kabisa. Annahu gharib, Yusuf alayhi salam gharib fi Misr, ni mtu hajulikani Misri kwa sababu sio kwao. Kwa lau kama wataulizia Yusuf familia yake ni nani ndani ya nchi ya Misri wakati ule ilikuwa hajulikana, hakuna mtu yejua. Walimuokota waliomuokota katika kisima, wakaja wakamuuza akiwa si mtumwa, lakini akauzwa. Kwa hivyo hajulikani Misri. Walgharibu yaf'alu ma yasha li'annahu ghairu ma'ruf. Na mara nyingi mtu akiwa mgeni mahali aweza kufanya vituko vya ajabu sana, sababu hajulikani, hakuna mtu yamjua, kwa sababu watu hawakushughulikii wewe ukiwa ni mgeni, na hata ukafanya tukio watu watakusahau tu, sababu ni mtu ambaye si wa mjini. Angelikuwa ni mtu wa mjini, mtu wa mjini asingesahaulika, lakini mtu mgeni amekuja amfanya vituko vyake kenda zake. Lau kama Yusuf alayhi salatu wassalam asingelikuwa ni afif, mwenye kujizuia na uchafu kama huu, angelifanya ule uchafu na hakuna mtu angejua. Lakini al-iffa aliyokuwa nao Yusuf alayhi salatu wassalam. Kadhalika huwa mamluku laha. Katika sura hii inaonekana ni kama yeye ni mtumwa, sababu alimnunua, ni mtumwa kwa huyu mama. Na ni ada ya watu wanaomilikiwa humtii yule anayewamiliki, sababu wako chini yao. Lakini Yusuf alayhi salatu wassalam hilo hakulikubali. Na hii ni alama ya pili ya kuonyesha al-iffa aliyokuwa nayo Yusuf alayhi salatu wassalam. Kadhalika al-abwab mughlaqa wal umuru muhayyaa, milango amefunga. Waghallaqat al-abwab وقالت هيت لك فلا أحد يرى. Kwa hakuna mtu yoyote anayemuona, hakuna anayemuona, lakini hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yamuona ikamzuia yeye kufanya kitendo kama kile. Kadhalika kuonyesha ifa ya Yusuf, huyu mwanamke bila shaka alikuwa imraatun jamila, ni mwanamke alikuwa na uzuri, na mfano wa mwanamke kama huyu humfitini mwanamume, lakini Yusuf alayhi salatu wassalam akajizuia. Alama nyingine ya kuonyesha ifa ya Yusuf, annahu shabun. Yusuf wakati ule alikuwa ni kijana mdogo. Washabu yamilu ila nisa, na kijana mara nyingi ndiyo amili katika shahwa, avutiwa na mwanamke. Hakuwa ni mzee, kwa sababu mara nyingi watu wazima, na ili siwakosee heshima wazee, lakini ndio huwa hivyo binadamu, akishakuwa mtu mzima khalas hana haja tena na mambo ya shahwa, na kama anayo si sana. Na mtu asiniambie lakini fulani, yawezekana fulani akawa hivyo, lakini ni jambo la nadra, nadra sana. Wako wazee wengine mmoja mmoja, kwa hivyo wao hatuwatolei ushahidi. Mara nyingi mtu akishakuwa mtu mzima khalas. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema thalathatun la yukallimuhumullahu wala yanzuru ilayhim yawm alqiyamati wala yuzakkihim walahum adhabun alim, akasema shaykhun zani. Haimaanishi kuwa kijana akizini hana dhambi, la, ana dhambi, lakini huyu ana dhambi kubwa zaidi, kwa sababu hakuna kinachomvutia yeye katika kuingia katika uchafu kama huu. Kwa Yusuf alikuwa ni kijana na akajizuia. Kadhalika tizama ndani ya hili jambo, yule mama yule amlazimisha na kusema wala illam yaf'al ma amuruhu, amwamrisha kwa lazima, la yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Na juu yake pia jizuia alayhi salatu wasallam, alazimishwa, utafungwa, utafanywa hivi. Na Yusuf maadha Allah, akajilinda na Allah kutokana na uchafu kama hizi. Zote ni alama za kuonyesha ifa aliyokuwa nayo Yusuf alayhi salatu wassalam. Ziko asbab na mawani zilizomsaidia Yusuf alayhi salatu wassalam kujizuia kutokamana na uchafu kama huu. Ikiwa mani ya kwanza kabisa taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwake yeye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ndio kizuizi cha kwanza kilichomzuia Yusuf alayhi salatu wassalam kuingia katika ule uchafu. Kadhalika muraatu haqi al-aziz, kuchunga haki ya yule bwana waziri yule ambaye alimnunua akamlea katika nyumba yake. Innahu rabbi ahsana mathwai, yani baada ya wema wote alionifanyia nimfanyie khiana, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa akakumbuka ile haki ya yule bwana aliyemchukua akamlea katika nyumba yake, hili pia likamzuia. Kadhalika siyanatu nafsi min adh-dhulm, ajizuia nafsi yake kutokamana kuingia kwenye dhulma pale aliposema innahu la yuflihu adh-dhalimun, madhalim hawawezi kufaulu. Kwa haya na kadhalika laula an raa burhana rabbi, na tulizungumzia kule nyuma. Haya yote ni katika sababu ambazo zilimzuia Yusuf alayhi salatu wassalam kutokamana na kuingia katika ule uchafu. Leo ili kuyafungamana yale tuliyozungumza huko nyuma, tutaanza sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asema وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا Inna lanaraha fi dhalalin mubin. Na wanawake wa mjini, na hivi ndivyo ilivyo mara nyingi kwa wanawake wa mjini, utawakuta wao wakikaa hawayazungumzii yao, fulani fulani fulani. Wanawake wa mjini hao wamekaa wakaanza kuzungumza, wakawa wasema mke wa mheshimiwa, imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi, anamtamani mtumishi wake, tena akiwa ile mtumishi wake hamtaki, maana mtumwa, sababu mtumwa ni mtu duni kwao. Vipi amtamani mtumwa wake tena kwa lazima? Habari sijui zilifikaje huko, kama wana habari kweli kweli zimefika bwana. Qad shaghafaha hubba, hakika amesalitika kwa mapenzi, yamemgusa katika moyo wake kumpenda Yusuf. Inna lanaraha fi dhalalin mubin, sisi hakika tunamuona yupo katika upotofu ulio wazi. Vipi utamtamani mtumwa wewe? Habari zikamfikia mama kule, wajua kule watu wa kusema wa kuzungumza. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema falamma sami'at bimakrihinna, aliposikia yule mwanamke masengenyo yao, vitimbi vyao. Hasa kwenye hili la bimakrihinna, falamma sami'at bimakrihinna, ukweli wa mambo yeye alisikia maneno yao, hakusikia vitimbi. Sami'at biqawlihinna. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hapa hakusema falamma sami'at biqawlihinna, anasema falamma sami'at bimakrihinna. Vipi yawe haya maneno ni vitimbi? Maneno waweza kuona subhana rabbak, yani Qur'ani na balagha ya ajabu sana na fasaha ya vipi, na ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili neno falamma sami'at bimakrihinna, ahlul ilmi wakilieleza kwa nini Allah hapa ametumia neno makra, wakati ukweli wa mambo wale wamezungumza maneno tu. Kwa yule anayesoma haya una wamezungumza maneno tu haya, kwani walipanga nini pale ndani? Lakini wanaovioni wakayashambua yale maneno, wale akina mama walikuwa wapanga vitimbi vikubwa sana pale ndani. Wewe una maneno tu. Waqala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Ulama wasema hii ni makr, ni vitimbi hawa akina mama walikuwa wampangie yule mke wa waziri, mke wa mheshimiwa. Awalan dhakarnaha bilwasf, walipomtaja yule mwanamke hawakumtaja kwa jina lake, wakamtaja kwa sifa yake bila ya kutizama jina lake alikuwa nani, kama wanavyosema ahlul kitab alikuwa aitwa Zulaikha, Allahu a'lam, lakini wao hawakutaja jina. Wa hadha min al-makr, ni kama basi tena mwanamke wa waziri bwana. Ingelikuwa wanasema Zulaikha bwana amfanyika hivi na hivi, ingelikuwa labda Zulaikha tu, Zulaikha si Zulaikha yoyote tu, mke wa waziri. Kwa wankusudia nini hapa? Mke wa mheshimiwa. Kwa walikuwa wataka kumdunga na kumfanyia taa yule mwanamke ahisi kama wamemzungumza vibaya sana. Tena qulna imra'atul azizi laysat kasairi an-nisa, anti imra'atul aziz, yani wewe si kama mwanamke yote mwingine, mke wa mtu mheshimiwa kabisa, waziri. Ingelikuwa mmoja wetu sisi huku walala hoi sawa, mke wa waziri unkosa nini wewe? Hili neno hawakulitumia bure, ni kama kumfanyia taa yule mama. Na hapa katika kauli yao waliposema mra'atul azizi, pia walikusudia innaki mra'a mutazawija, wewe ni mwanamke una mumewe, umeolewa. Ingelikuwa ni mwanamke ambaye hajaolewa kwa mfano, tungekubali hana mume, Lakinnak imraa mutazawija, ndio maana akatumia imraatul aziz. Una kwa nini wametumia neno? Kuna makr ndani yake. Mwanzo cheo chako hakifanani na wewe kufanya hivyo, kisha wewe ni mke wa mtu, tena waziri mheshimiwa. Kadhalika waliposema turawidu fataha, rawadat mamlukan lam turawid hurran, amtaka mtu mtumwa, si ati wamtaka mtu yuko huru. Wa inma rawadat mamlukan. Na mfano wa mwanamke kama huyu mraatul aziz atakikana awe atamtaka mfano turawidul malik, mfalme kwa mfano, ama waziri kama mumewe kwa mfano. Basi turawidu fataha, ankosa mtu yani wamtafuta mtumwa wake. Kisha mtumwa gani? Fataha alladhi huwa fi baitiha, mtumwa wake ambaye yuko nyumbani kwake siku zote, kisha yuamtamani. Pengine labda angelikuwa si mtumwa wake yuko nyumbani kwake kila siku yuamuona tu ni mtumwa wake tu yuko nyumbani, vipi atamtamani? Qauluhunna turawidu fataha, bimaana si yule mtumwa anayemtaka yule mama, ni yule mama ndiye anayemtaka yule mtumwa. Lau kama ingelikuwa ni yule mtumwa mtaka yule mama, tungesema yaingiana akilini, lakini la, wewe pia wamtaka mtumwa. Na hapa pia hawakusema rawadat, yani alimtaka kule nyuma, wasema turawidu, ikaja fi'lan mudari' yadullu ala al-istimrar, yani mpaka sasa yamtaka mtumwa, aendelea kumtaka. Ingelikuwa nteleza kule nyuma basi, lakini mpaka sasa amfuata fuata. Turawidu, aendelea yeye kumfuata. Kisha wakatumia hapa kunna an nafsihi, fahuwa hafidha haq al-aziz, yule mtumwa amehifadhi ile haki yule mheshimiwa, akahifadhi haki ya ile nyumba ambayo amelelewa, akasema innahu rabbi ahsana mathwai wa hiya lam tahfadh haqqa zawjiha, na yeye huyu hakuhifadhi haki ya mumewe an nafsihi. Kisha wakasema qad shaghafaha hubba, ay wasala hubbuhu ila shighafi qalbiha, mahaba yake yamefika mpaka ndani ya moyo wa yule mwanamke, ndani kule. Kwa hivyo ndiyo maana akawa yuwafanya vituko ambavyo havieleweki. Kadhalika qulna hadha alkalam fi dhahriha ghaibatan fi alkhafa wa hadha makrun, kule kumsengenya kule tayari mvitimbi vile. Kisha hao walikuwa wana mpango walipokuwa wakisema maneno aradna ru'yata Yusuf baada an sami'na an jamalihi. Sawaona wakisema maneno yule mama atawaonyesha huyo Yusuf, ngalieni nyinyi mnilaumu mimi na mtu ni huyu hapa. Kwa wao walikuwa wataka kumuona, kwani nani huyo? Twasikia tu sisi kuhusu Yusuf, kumbe alikuwa mipango, alikuwa shapanga watakawaonyesha Yusuf nani, sababu hili jambo lilikuwa limeenea, lakini ni nani huyu Yusuf wao hamjui, tutamuona vipi? Wacha tuanze kumsengenya mama, tumpangie pangie mpaka akasirike. Wao wajua na wenyewe akina mama, wanawake wajua na wenyewe, jua huyu tukimfanyia hivi basi yeye atatuonyesha Yusuf. Kisha mwisho wakasema inna lanaraha fi dhalalin mubin wa fi hadha tazkiyatun li anfusihinna, wao wajitakasa kuwa wao ko sawa, sisi tumuona huyu mama yuko katika upotofu wa wazi kabisa, yani sisi ndio tuko sawa, yeye yuko, hatuwezi sisi kufanya mambo anayofanya yeye, afanya vituko maana mke wa waziri. Kwa hivyo haya maneno aliyozungumza ndani yake kuna vitimbi vingi sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna Wa'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ikhruj alayhin falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Aliposikia yule mwanamke masengenyo yao na vitimbi vyao, aliwaita, na wao ndio walikuwa wataka hivyo. Ha, njooni, si mwasema njooni. Na kama hao dhalika ma kunna nabghi, jambio yani nilikuwa tunataka kuona kuna nini kule ndani, wajambio wale tunaalikwa bwana. Wa a'tadat lahunna muttaka'an, akawekea matakia ya kutegemea, takia Kiarabu mto ule wa kutegemea. Kisha akampa kila mmoja wao kisu. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan, na pengine ilikuwa inawezekana kumpa mmoja tu akakatakata, manake kama amewalika kuna chakula atawafanyia pale nyumbani na nini, lakini tusaidiane kukatakata. Ilikuwa waweza kila mmoja na kisu chake. So, mpe kila mmoja kisu. Hao waliokuja kila mmoja mpe kisu. Alikuwa yujua yafanya nini. Hapa ndio sasa afadhali mimi mmejikata na visu na hamjui. Akampa kila mmoja kisu. Waqalat ikhruj alayhin, kisha akamwambia Yusuf, tokeza mbele yao, toka. Yusuf mtumwa maskini, toka. Akapita pale. Falamma ra'aynahu akbarnahu, walipomuona waliona ni kitu kikubwa sana, waliona jambo kubwa hawakulitarajia. Waqatta'na aydiyahunna, na wakajikata mikono yao, wajikata vidole vya katika. Na hii si kila siku nawaambia, si hizi alama ambazo ziko hapa. Hizi alama ziko tangu kuumbwa kwa Adam alayhi salam, anaumba baba yetu iko nazo. Kwa mtu asiwaambie uona hizi alama ndio wale wanawake walijikata. Kwa hivyo wale kabla ya Yusuf alayhi salam ilikuwa mikono yao iko haina hizi, sio haikunjiki hivi, ilikuwa mkono wao iko hivi. Jamaa tartibuni hizi khurafat. Khurafat nyingine hata akilini zingine. Na watu hivi visa wavieneza tu kila siku. Unaona hizi hapa alama. Na kabla yao, kwa hivyo Mrat al-Aziz alikuwa hana hizi alama. Almuhimu, wale wanawake walipomuona wakaona ni kitu kikubwa, akbarnahu waqatta'na aydiyahunna waqulna hasha lillah, hasha lillah, ma hadha bashara, huyu si mwanadamu. Ule uzuri Allah alimpa, huyu si binadamu huyu. In hadha illa malakun karim, hakuwa huyu isipokuwa malaika. Ilikuwa yatosha kusema malaika, sema karim, tena malaika mtukufu, si malaika hivi hivi, tena huyu malaika mtukufu kabisa. Atakuwa na uzuri gani? Na alikuwa na ndevu zake. Sikuja watu hapa wanyonyoa ndevu angeti kama maiti, kisha tuambia na uzuri. Uzuri gani? Wewe unyoa hivi kati kama maiti hivi. Mtu akuangalia hivi fikiri ankufa ama yuko hai, utafikiri ametoka kaburini. Tisha kweli kweli. Nini bwana? Yusuf alayhi salam alikuwa na ndevu nzuri, na hawa wanawake wakasema in hadha illa malakun karim. Fanya machezo. Allah amempa shatr aljamal. Mtume sallam alipomuona katika usiku wa Isra wal Mi'raj akaeleza, nimemuona Yusuf u'tiya shatr aljamal, amepewa sehemu kubwa sana ya uzuri, ajabu sana, uzuri wa ajabu sana. Subhanallah. Hivi leo mtu gani aweza kutuambia wamuona yule? Waweza kumuona binadamu Allah amemuumba, hakuna mfano wa Yusuf alayhi salam, namna Allah alipompa uzuri. Wewe wafikiria mchezo watu kujikata vidole na hawajui. Wewe ukishika kijembe kujikata kidogo umia, sio? Watu wajikata hivi tena kina mama karate. Aona akata vitungue, kumbe akata mkono, akata hivi. Kap kap kap. Akishtuka damu zimejaa hapa, nani? In hadha illa malakun karim, ma hadha bashara, huyu si mwanadamu. In hadha illa malakun karim. Huyu mama na yeye pia alikuwa na vitimbi, na wajuana wenyewe. Niwaambie hapa, Kila mmoja na vitimbi vyake, kila mmoja na vitimbi. Si mwafanya vitimbi, ngojeni nionyeshe. Akawaita, arsalat ilayhinna, wakaalikwa mwaliko khasa. Wa dhahiru al-amr da'watun la yuradu minha illa al-ikram. Ukiangalia dhahiri yake ni kuwa kama ambaye wamekirimiwa leo, wamekirimiwa na mke wa waziri, kumbe yeye amepanga yake. Kisha wa'atadat lahunna muttakaan, akaandaa kabisa ile taki ya mito akaweka kabisa. Na hapa mtu akifika pale asema nini? Akifika pale aona mashaallah, tumeandaliwa vizuri na mito na nini. Kisha akamwamrisha Yusuf alayhi salatu wassalam, na Yusuf hana lake wakati ni mtumwa kwao, pamoja na kuwa hafai kuwa ni mtumwa. Ingia hapa chumbani, kaa hapa. Huwa khadimun indaha fi baitiha, udkhul hadhihi alghurfa, ingia kwenye kichumba, ili asiweze kutoka isipokuwa kwa njia hiyo hiyo moja. Mlango ni huo huo, hawezi kutoka mlango mwingine. Waatat kulla wahidatin minhunna sikina, kisha kila mmoja akampa kisu. Hakuweka visu vichache, mara tumie huyu mara tumie wa, kila mmoja na kisu chake. Na hili amelikusudia haswa. Tena pengine akawapa visu vikali kabisa, fanya hivi tu wajikata, achukueni kila mmoja shike, kama ni vitunguu, kama viazi, kama nini, hakateni hizi. Kwa hiyo na yeye umealikwa kwa mke wa mheshimiwa, jifanye una bidii kweli kukatakata viazi na nini, una bidii, kumbe umewekewa mpango pale. Kisha waqalat ikhruj alayhinna, adkhalathu alayhinna faj'a. Hakuwaambia sasa Yusuf yuaja, hakuwaambia ngojeni sasa Yusuf yatoka, aambia toka, toka kwenye chumba. Na pale nje amewaweka wale akina mama, wao waendelea na shughuli zao, wajua shughuli zaendelea, hawakutarajia kuwa Yusuf atapitishwa pale. Kwa hivyo akatumia hili jambo la mufajaa hili, ghafla tu Yusuf yapita. Hakuambia ataingia sasa hivi, ingelikwambia ataingia sasa hivi visu vingewekwa kando, ngoja basi tuangalie vizuri. Nyie endeleeni tu katakata. Mara apita ndio yale, ampiga mwenzake, hey, wakata huyo, wewe wakata, waendelea kumbe wajikata. Kwa hivyo wakatoka hivi ghafla. Idhan makrun qawliyun qabalahu makrun fi'liyun. Si nyinyi mwanifanyia vitimbi vya kunisengenya, mimi nawafanyia vya vitendo haswa. Huyu Yusuf alayhi salam. Tunkubaliana inna kaidakunna adhim. Kuna wasema pale alisema vile ni ule waziri, hawana vitimbi. Isome vizuri surati Yusuf, inna kaidakunna adhim. Na hii tumesema ni kwa wale wanawake ambao ni waovu, wana vitimbi vibaya sana, vitimbi vya ajabu sana. Na ndio maana Yusuf huku mbele atamuomba Allah na kusema qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna. Ona, inna kaidakunna adhim asbu ilayhinna, nitakuwa kama mtoto mimi mbele yao, na jitu zima hali kafanywa liwe kama jitoto mbele ya mwanamke. Wa akum minal jahilin, kwa katika watu wajinga kabisa, sababu wana vitimbi. Kwa hivyo huyu mama akamwamrisha Yusuf, dakhala Yusuf salawatullah salamu alayhi, qala Allah tabaraka wa taala falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. إذن ردة فعل النساء لما رأينا يوسف عليه الصلاة والسلام عظمنه في أنفسهن لكمال خلقه وخلقه. Kwa ukamilifu wa umbile Allah alilompa na tabia njema alizokuwa nazo Yusuf alayhi salatu wassalam, jamalun wa haibatun fihi alayhi salatu wassalam. So mitume alikuwa na Allah amewafunika na haiba, si jamal peke yake. Sababu ingelikuwa ni jamal peke yake, sahali mtu Kuwakaribia kama mfano haya, lakini Allah akawapa na haiba, na ndio maana ile haiba aliyokuwa nayo akbarnahu, wakaona ni kitu kikubwa mno mbele yao, na ile jamal ikawafanya wao waseme nini? Hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Walipomuona walishangazwa sana na uzuri wake alayhi salam. Mtu aweza kufikiria akasema afikia uzuri wa daraja ya kuwa mtu yajikata hajui. Wallahi amefikia. Bali lau kama si haiba Allah aliyompa Yusuf alayhi salatu wassalam, jambo lingelikuwa zaidi ya hivi. Lakini ile haiba imewafanya kwa kiasi fulani kama wana hofu na kiasi fulani waona ule uzuri. Lakini ingelikuwa ile hofu imeondoka, ingelikuwa hakuna haiba, basi lingelikuwa pengine wangejikata kabisa vidole vikaanguka haswa. Lakini kwa ile haiba Allah aliyompa, Allah sema akbarnahu, wakaona ni kitu kikubwa ile haiba aliyokuwa nayo. Na upande wa pili jamal Allah aliyompa, wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Kama akili zimewaruka walipoona uzuri wa Yusuf alayhi salatu wassalam. Utiya shatra alhusn kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Wa Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Yusuf alayhi salatu wassalam uzuri wa ajabu sana, mpaka kiasi cha kuwa walijeruhi mikono yao, waqatta'na aydiyahunna, wala hawakujijua kama wajikata vidole vyao, wakajijeruhi kujikata ngozi zao zile. Waqulna hasha lillah, yuqsimna billah, wallahi hasha lillah ma hadha bashara, ay ma ra'ayna basharan hakadha, nahnu bashar, sisi ni wanadamu pia wale wanawake, lakini binadamu kama huyu hatujawahi kuona. Tumewaona wengi, lakini mfano wa huyu hatujawahi kuona. Na hawa wanawake wamesema hili imma kwa ule uzuri aliyokuwa nao Yusuf, na imma kwa iffa na khuluq, tabia njema aliyokuwa nao Yusuf alayhi salam. Kuwa pamoja na huu uzuri Allah aliyompa, ana iffa, mfano huu hakuna katika wale tuliowaona. Ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Mtu aweza kusema je, hawa washawahi kuona malaika? Hata waseme hivyo. Kwa nini wakatumia hili jambo la au neno in hadha illa malakun karim? Kwa sababu binadamu alivyo katika tabia, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu ahisi kuwa yule malaika ni kiumbe aliyekamilika, bila shaka atakuwa na uzuri wa ajabu sana. Na ndio ukaona kufar wasioamini akhira, Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha. Sababu wao waona upande wa wanawake ule uzuri, wakawafananisha kuwa wanawake ni banatullah, wal iyadhu billah. Na ndio ukaona wale walioimba ile nyimbo si malaika malaika, wakamuita mwanamke malaika, wal iyadhu billah. Kwa sababu binadamu aona ule uzuri ni malaika, malaika Allah akalikanusha ile kwa si wanawake. Na ni kosa kubwa sana mtu kuwafananisha malaika na wanawake. Yani hawa washindwa na hawa wanawake, wakamfananisha Yusuf mwanamume na malaika, hawa wafananisha wanawake na malaika, waliyadhu billah. Kwa hiyo katika adhani nas, akili za watu, wajua wao ndani ya nafsi zao kuwa malaika Allah amewaumba katika umbile zuri kabisa. Kama vile hakuna mtu aliyemuona shetani hapo kwa sura yake ambaye ashamuona asema mimi nimemuona. Allah asema innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Usidanganye watu kuwa wewe uliwahi kumuona shetani, si kweli.
Huwezi kumwona shetani katika sura yake aliyoumbiwa nayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa yuwazungumzia zaqum ambao ni chakula cha watu wa motoni, akasema tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, yani yale matunda yake mfano wake ni kama vichwa vya mashetani. Pamoja na kuwa yuwajua Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyinyi hamjamuona shetani, lakini katika akili zenu nyinyi, na ndio maana ukaona watu wakichora kitu kama shetani, wachora jitu lina sura mbovu hivi la tisha na nini, sababu ndivyo ilivyo katika akili za watu kuwa shetani yuwatisha. Na ndiyo yule mama wakati wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi walikuwa wakitengeneza vijungu vya kuficha dhahabu zao na nini, kisha wakizika katika majumba yao, kisha wakiweka alama kwa ile jungu lao. Mama amwambia mwenye kutengeneza vijungu, mtengezee hapa alama yangu sura ya shetani. Yule bwana amwambia, mimi sijamuona shetani, nifanye vipi sura ya shetani? Sijamuona. Amwambia ngoja. Mara akapita Hajjaj, amwambia muona yule pale, weka sura yake hapo. Manake yule ni kama shetani, uliweka sura yake hapa nychore hivi, sura ya Hajjaj, utakuwa umempata shetani. Manake Hajjaj alikuwa, watu leo wasema viongozi wabaya, au viongozi wabaya, au viongozi wana afadhali. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah sema, law takhabathat al-umam fajaa kullu ummatin bi akhbathihim, lau kama kila umma katika waliopita watasema tulete muovu kabisa katika umma wetu, wajina bil Hajjaj, na sisi tukamleta Hajjaj ummati Muhammad, la ghalabnahum, tutawashinda wote. Kwa namna alivyokuwa mbaya, madhrabul mathal katika kuua na kuchinja na kufanya nini, kitu kidogo kata kichwa. Akasema sura yake shetani huyu huyu hapa, mchore. Almuhim, katika adhani nas, akili za watu, wakitajiwa malaika yuhisi kuwa ikiwa ni malaika atakuwa katika sura nzuri sana, sababu ni viumbe wema wa Allah. Na ikiwa ni shetani, basi kwa uovu wake bila shaka sura yake itakuwa ni mbovu sana. Ikiwa katika sisi wenyewe binadamu, ukiwa muovu sura yako yabadilika. Kuna watu wa waovu mpaka ukimuona tu wajua huyu ni indharu sharrin, ni kama onyo lishakuja la shari, na akija kweli umeona la basi kushankuja huyu, hamjaona hawa ngoja tutakuja kumuona mtu siku moja, ukimwangalia du, huyu bala, na yawa hivyo kweli, sababu ya uovu wake. Sasa ikiwa binadamu akiwa muovu yuatisha namna hiyo, huyo shetani yuko vipi? Shetani mimbabi aula, awe sura yake itakuwa mbovu. Na ndio maana akaambiwa tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, wallahu musta'an. Tayeb, insha Allah taala bado tuko hapo hapo, tutaendelea katika kikao kitakachokuja biidhnillahi taala. Qad shaghafaha hubba. Yule mraatul azizi alipowaona wakijikata vidole wale akina mama, aliwaambia nini? Hayo tutakuja kuzungumza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.